You're listening to the Extra Time Show. My name is Nyash the Jabroni Slayer.
Greg Mulemi, the captain.
Absolutely. We said we shall be talking to the coach of Darajani Gogo Football Club about what happened over the weekend in their match against Mombasa United, and he is on the line, so let's get there straight away.
Gogo, yeah. Hello, mambo vipi?
Poa sana.
Yes, Greg Mulemi hapa tuko na Nyash and this is Sport FM. Welcome to our show. This is Extra Time, Mr. Andrew Ongwae. For those who don't know, who is Andrew Ongwae?
Andrew Ongwae is a former Kenya Premier League player. Yeah, and is now a full-time coach with the CAF B accreditation,
Yes.
coaching NSL side Darajani Gogo Football Club
Okay.
Yes.
currently.
Yes. For those who don't know, Darajani Gogo inakwanga based wapi, just so that we get the clear detail.
Yes. Darajani Gogo inapatikana Kibera. Pale Kibera kuna mtaa inaitwa Darajani.
Aha.
So the name Darajani is a place that is mahali timu imezaliwa.
Yeah.
Yeah, so Darajani is a place, so that's why the team is called Darajani Gogo.
Ah, good stuff.
Yes.
Aya, hii season in the NSL, before we get to the nitty-gritties, so far mnaendaje? Mnaendeleaje huko?
Yeah, so far tuko poa. Tuko poa. Tunajua last season team ilikuwa imemaliza number 4.
Yes.
I think ni goal difference ndio iliwatoa kwa race ya kucheza playoff.
Oh.
Naivas wakaenda playoff.
Oh, okay.
So this season tumekuwa tukiprepare poa, at least tuone kama tutafikia na dreams zetu za kucheza Premier League.
Yeah.
Yeah, so far kila kitu inaenda poa.
Yes.
We've played five matches now. Yeah, four away, one at home.
What? Four away.
Yes. Because there were some, kuna teams zenye tulikuwa tucheze nazo, I think
Nasoi.
Gucha na Soi,
Uh-huh.
Oh.
yeah, so zilikuwa hapo ndani, haziku nini, so zika affect fixture yetu, so tukacheza 3K away, tumecheza Kisumu away, tumecheza Mofa away na jana tumetoka Mombasa away. So the only game tumecheza home ni Nairobi City Stars game moja.
Uh-huh.
Okay.
But so far is but iko poa.
Yeah, Andrew, I know last time we talked about a case that really hurt your team and maybe affected how you guys were performed later on in the season. That was a case in Muhoroni. Mali muli acha ninyamaze. Muli yeah.
Alifanya nini?
Walitwangwa kidogo tu, sio sana.
Okay.
But now we are tackling a new case whereby you really complained about officiating. I know you talked about it when Muhoroni was still in the league, and that case, I think after that it was well worked.
Yeah, in Muhoroni I talked about it because nilishangaa sana kuona mdosi akikuja grao anataka kuattack players. So I think there was something fishy that was going on that yenye hawakufanikiwa kupata.
Yes.
Na tunajua hii ligi yetu ya NSL, tusipokaa ngumu na kuwa na misimamo, then tunaweza pata tumeharibu boli yetu ama vijana wetu wameingizwa kwa vitu zenye hazifai kuingiliwa.
Yeah.
Yeah, so this season haijakuwa mbaya. I don't sikwangi mtu wa kulalamika sana about nini, but wakati some nini zinafanyika, like yesterday we were in Mombasa.
Yes.
Je, ukiwa Mombasa pale umeenda umewekewa game ni saa 7 na ile sola ya huko na nini, then umeprepare team vizuri kabisa wiki mzima, umejua venye unaenda ku approach game.
Yeah. God damn. Yes.
I think yesterday we scored in the first minute against Mombasa United and we dominated the game until at I think the 47th minute when the first half ilikuwa inaenda kuisha.
Yes.
Wakati player wetu alipewa red card yenye nilishangaa imetoka wapi, and I had actually told that the fourth official hapo nje, huyu referee naona anataka kututafutia red because the way he was flashing out yellow cards to our players even kwa tackles zenye haziko na opponent hawapatii, so nilishuku sana.
Yes. Yes.
Unajua Siku hizi unajua kwa hizi nini tulikuja sasa tukaogopa sababu maybe hizi mambo ya match fixing hii inafanyika kwa vitu mingi. Sikia hata ma red card, mtu unapata mtu aliekeza kutakuwa na red card first half.
Yes. Yeah.
Yeah, so I had raised it kwa fourth, nikamwambia huyu unaona anatutafutia red, na immediately tu niliongea hivyo because ball ilikuwa ni yetu, tunapiga kona.
Yeah.
Unaona, hujapiga hata whistle kuambia kutoa ishara kwa ule player mwenye anacheza kona that play corner, play hiyo kona, unaona.
Yes.
Wewe umekuja tu kama umeflash yellow card na nini na red, juu alikuwa ametarget huyo mchezaji, unaona.
Yeah.
Amekuja amempatia tu red card. Sijaiona red card kama hiyo.
Yeah.
Sijaiona red card kama hiyo. So after hapo I think game ilibadilika na alikuwa ashacheza, amepata labda kitu yenye alikuwa anataka, because he came later to give Mombasa United red card dakika ya 86 huko game ikienda kuisha.
Yes.
So alikuwa na balance.
So maybe alikuwa na madhumuni yake na hiyo game.
Yeah.
As a coach who invests yeah.
Yeah, but that was not good officiating.
As a coach who invests so much in his side and you have ambitions kuwa na the first team kutoka Kibera kucheza FKF Premier League, how do you feel and how do you rate officiating in this National Super League for the I think this is the third year you've been in management with a team in the division?
Yeah, nakumbuka Gogo ikiingia NSL, nilikuwa bado kama coach Gogo. The first season tulimaliza number 8. The second season tulimaliza number 6. The third season hii ya last year team ilimaliza number 4.
Yeah.
So unaweza angalia kutoka 8, 6, 4. So the team this season ilikuwa inataka direct promotion,
That's progress.
Yes.
ambapo bado it's within our reach. Na I think we had a very good pre-season na tuko na quality players wenye wana character ya kucheza NSL na wenye wanaweza tufikisha mahali tunataka pale juu. So ni kung'ang'ana, sio rahisi. NSL is not sio ligi rahisi, sio ligi rahisi. Kwa wale wenye wameicheza, hakuna timu yenye utasema ati hii timu ni iko hivi, ati hawa hivi. Unafikirianga timu iko chini, kumbe hiyo timu ndio unapata inakupiga surprise.
Yeah.
So ni a game, taking a game at a time na kukuwa na targets, because I think kama unataka kupanda ligi in NSL, first leg you have to achieve like 35 to 40 points.
Yes.
Yes, then second leg ukipata, ukiwa na point 75 at the end of the league, ukipiga hesabu yako vizuri, 75 points kwenda juu, at least you are assured of something of a direct promotion, yeah.
Yeah. Yeah.
So tuna hesabu zetu na tunaenda na target zetu pia.
Yeah.
I'm talking about targets.
Yes.
Actually, the bone in contention hapa ni kuwekeza. How is it affecting hiyo ligi yenyu huko?
Ina affect sana, ina affect sana because of late ukijaribu kuangalia kama KPL, I think hizo cases zimepungua sababu game mingi ya KPL unapata zinaonyeshwa, na kama zionyeshwi kuna at least kuna macho mingi, unajua kuna macho mingi sana kwa kutoka kwa maref, because unajua hii kuwekeza si ati ni players peke yao.
Yeah.
Hii kuwekeza ina take mikono mingi, ina take mikono mingi.
Yeah.
Like last week, na I think sijui kama mlisikia kuna kesi nilikuwa nimepigiwa, somebody wanted to try me from sijui Asia.
I was coming there.
Eh?
I was coming there, yeah.
Eh? Salale.
Yeah.
Mm-hmm.
Yes, somebody called me. I think hiyo clip niliweka online. Alikuwa anajaribu kunielezea venye anataka to fix game ya Kisumu. And sijui, but huyo mtu ni kama amekaa Kenya ama anajua hii soko yetu ya mpira ya Kenya sana.
Yeah.
But mimi target yangu nilikuwa nataka nipatie hata contact number ya mtu wako Kenya ama majina mbili tatu, so that we forward them to the relevant authorities tuone, because hii vita ukitaka kuipigana lazima tuipigane sisi sote, sababu ni kitu mbaya sana.
Eh. Yeah.
Nimeona ikiharibia players kadhaa majina, na unajua kijina wanasemanga palipo na moshi hapakosi moto.
Moto.
Fact.
So kuna matimu sasa hizi hata player akinipigia niambie, hey, mimi ni wa timu fulani, Na ninacheza position fulani, nataka ni sign January timu yako.
Yeah.
Nikishasikia tu position na timu yenye amekuwa, sitaki kumention hizo timu, unaingiza tu baridi, unamwambia hapa hivi na naona ni kama nitakuwa nachoma.
Unajua tu.
Ehe.
Yeah.
Yeah, na I think inaharibia hizo matimu majina, and some of these players you get, they are very young upcoming players, but already have been implicated ama wamekuwa mentioned kwa vitu kama hizo, ambapo sidhani kama ni kitu poa.
Yes.
So I always discourage this from my team and my players. I tell them the disadvantages of getting into that thing. Then hii kitu unajua, if you see hizi majina venye zinatoka, hata the clips that we've seen before, the players who have been suspended before by FKF or what, I think these people, they record these clips. The first deal might seem good to you and you give in. Like me, they were telling me if kama ni 1-1, sijui ni 2.5 million, 2-2 it was about 4 million, then 3-3 and above it was about 5 million, correct score.
Eh.
So the first deal might seem good to you, uichukue. Then after there, these people utakuwa puppet wao. Unajua?
Yeah.
Yeah, so watatakanga kukutumia time yoyote, hata inaweza toka hiyo 2.5 upate labda mtu anakuambia sasa we tunakupatia so tatu, kama utaki
Utakuanika.
tutakuanika.
Na washachukua video yako.
So I think hizi clips zimekuwa ziki, hello,
Na washachukua video yako.
na washachukua hiyo recording yako na nini. So I think kuna watu I think yani venye na guess, so kuna watu wamekuwa wakitumika because we saw some pictures of players wa timu fulani zikitokea kwa mtandao, na unaweza pata sio picture za hizo wiki, utapata ni deal labda wamekataana ama hii kuingiana, then unapata sasa mtu wanakuja kuanikwa baadaye.
Yeah. Yeah.
Na unajua players wakishanikwa hivyo na majina zimetoka huku nje, kama sisi macoach tutaanza wachezaji kama huyo au unaogopa kuwaweka kwa timu yako, na imewaharibia jina na career zao.
Yeah. Yeah.
Yeah, and as coaches, let's say, how do you feel about this and what do you feel should be done to ensure that hizi vitu hazi happen? Because saizi tunaongea just, najua umesikia hiyo story ya Turkey, over 1,000 players suspended.
Suspended.
Kuna hiyo story ya Turkey. Hii story, hii kitu mi naona ni kwanza, naweza sema lazima tupige vita hii kitu sisi sote, even from the media, nyinyi watu wa sport, tukuje kwa sisi macoach, tukuje kwa players, management ya teams na federation pale juu. And I think pia government inafaa kuchip in tusaidie by criminalizing match fixing in Kenya, because hakuna sheria saizi yenye ati ukishika mtu unaweza mpeleka umshtaki.
Yeah.
We saw there is a case ya City Stars some years back, watu walishikwa, then unasikia mtu ametoka na bondi ya 50 sijui 100,000 na hiyo kesi imeishi hapo.
Yeah.
So I think our sister Kerubo nani Mayaka Irene, I think alikuwa amepeleka mswada, alikuwa amesongeza mswada pale bungeni, watusaidie waone kama bunge inaweza weka hiyo kitu into law.
Gladys Kerubo, yeah. And Irene, yeah. Yeah.
Yeah.
But najua kuna changamoto, kuna changamoto sababu hizi betting sites tena unasikia ni mingi na unasikia tena ni za wabigi wabigi, so at times tena inakuwa ni shida.
Yeah.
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 Na labda kuna player mwenye anakusikiza, mwenye unajua huyu labda ako na bright future. What do you advise them against hii mambo ya kupata chapaa haraka haraka through these means?
Personally naweza sema naweza discourage kabisa. Don't, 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 don't. Unaweza ambia tu players wa young mwenye unataka kucheza ball, stay away because kwa FKF pale integrity kuna kuanga na zile banners na zao za kunini wanasemanga recognize, resist and report.
Yes.
So first if approached, you recognize it, then you resist, unaikataa, then make a report. Usinyamazie, usijijamazie. There is a way you can reach the FKF integrity nini department.
Yeah.
So you make a report. Na hizi report pia ningeweza kuambia the integrity office FKF pale, zikifika pale wacha wazifanyie uchunguzi venye inafaa, timely and na speed yenye inafaa, na wale watu wamekuwa implicated wanawekwa kando.
Yeah.
Wale watu wanakuwa implicated, wanawekwa kando mapema.
Yes.
I think it will serve as a warning. So I think the integrity officer pia wanafaa kukuwa na awareness workshops to teams, because I've not seen them for a while.
Yes.
Sijaona hizo nini. Wanafaa kukuwa na hiyo uhamasisho ya kufikia clubs na kueneza injili ya the disadvantages of getting yourself or nini kujihusisha na match fixing. So I think FKF, the integrity office should do that.
Yes.
Then wakuwe empowered na federation more. The integrity office should be empowered kufanya shughuli yao independently na wapewe ile nini yenye inafaa.
Yeah.
Then maybe nikiongezea kwa referees pia, maybe sometimes wengine, siwezi sema ni wote, but nasema baadhi, na kuna wale walisha kuanga wamekuwa implicated kwa hizi vitu.
Yes.
So referees pia tunawa-urge pia wawachane na hizi vitu, sio poa.
Yes.
Mi kwangu mi na I think ni pesa za laana, ni pesa tu unapeleka za laana kwako, na sidhani kama hiyo pesa inasaidia, sidhani kama hiyo pesa inasaidia.
Yeah.
So naweza sema refs pia kama wanaweza kuwa wanalipwa do yao mzuri na wanalipwa timely, so that tuone kama tunaweza punguza hizo nini za match fixing.
Match fixing.
Then another thing naweza sema, nilikuwa Mombasa on a Sunday wakati Bandari walikuwa wanacheza na KCB,
Yeah.
Yeah.
na niliona referee, I think it was Mpaima who was at the center referee.
Yes.
Unakuta marefari wa Mombasa wenye wanaref Mombasa wanatoka mbali, wanatoka maybe Nairobi. But sasa ukitoka hapo ukienda Mombasa kama game yetu, then unapata referees ni wa hapo Mombasa. Unajua mtu tu anakuambia hii timu yetu nataka ishuke, alafu sisi tuende kuref wapi?
Yeah. Oh.
Ngori.
Sasa I think
Yeah.
Ngori.
hiyo pia inakuwa na nini, inakuwa, but there is a time I asked pande za Nyanza pale, I think one official akaniambia saa hizi marefari wanaref Kisumu, kama Kisumu tunajaribu tunaleta watu wa Kisii.
Yeah.
Then kama unaenda Migori tunaleta watu wa Kisumu tunapeleka pale, lakini sasa ukipata unaenda kucheza Migori na referees ni wa Migori, so what do you expect?
Yeah.
Na wanajua kama ni area fulani, kilometers fulani, that game ikiwa hapa marefari wa hapa ndio wanakuwa appointed.
Yeah.
Then I think wewe unaona watakubali kweli timu yao ishuke?
Hawezi.
Na wanajua hiyo ndio job yao hiyo hapo hivyo. So I think hiyo pia ina changamoto, hiyo appointing authority ya FKF ya nini inafaa iangalie hiyo kitu sana, hata kama watakuwa wanaingia kwa mfuko mo kulipia hao marefu hiyo pesa ya kusafiri kwenda pale, wacha tukuwe na marefari wenye ni wametoka area tofauti wanaenda kuref nini pale.
Referees. Yeah.
There is a time ilifika federation ilikuwa inatuma tu ni Matchcom na center referee, I think ndio, ama sijui ilikuwa ni Matchcom na fourth ndio walikuwa wanakuja tu kwa ma pre-match.
Yeah.
Hiyo list haikuwa inajulikana mpaka time ya nini, na I think walikuwa wanajaribu kuangalia venye wanaweza kabi hiyo nini kwa muda, but I think kama referees wanaweza toka nini region tofauti, inaweza kuwa poa.
Yeah.
Then secondly ni hii kitu imekuwa rampant NSL. I think teams should invest in a good video cameras, recording cameras, so that hizi vitu zikikuwa recorded zinakuja zinatumwa kwa federation, na zikitumwa I think action inafaa kuchukuliwa.
Yeah.
Kama mtu amepatikana alikuwa na makosa, referee awekwe tu kando kidogo,
Yeah.
Yes.
awekwe kando, investigation ifanyike.
Yeah.
I think ikikuwa hivyo then watakuwa na ile heshima ya kunini boli yetu ya Kenya. So because ukijaribu kuangalia hii match fixing pia iko broad.
Yeah. June mecheki.
Yeah.
Yeah.
Unajua kuna wenye wana nini penalty, kuna ukiangalia kwa hizo betting site kuna penalties, kuna wenye wana bet red cards, unaona.
Yeah. Yeah.
So I think hiyo pia tunafaa tuangalie kutoka pande ya refs na refs pia wahimizwe, na integrity office pia inafaa iwafunze pia, iwaambie the dangers of doing those nini. Then FKF pia I think kando na teams kukuwa na cameras za kurekodi, juu kuna timu zingine hazina. Maybe kama FKF inaweza kuwa inatuma ina hire watu wa kurekodi hizo game,
Yeah.
FKF iko inatuma because tuna team less nini NSL matches kwa weekend. I think kwa kila region kama mnaweza kuwa wana nini, mtu ni aje, sisi tunataka utuchukulie hii game uturekodie ututumie, so that kukiwa na any cases zenye watu wanalalamika, then you can ask for the recording ya hiyo game na mupate hizo nini, muangalie mali kulikuwa na makosa.
Yeah. Yeah.
I think hiyo inaweza kuwa poa.
Yeah, juu kulikuwa na, like, earlier on kulikuwa na, is it the Migori Youth chair complaining about Aziz alikuwa na complain?
Yeah. Yeah. Aziz.
Kulikuwa na ile kesi ya ile game ya Kabati versus Mofa where the officiating
Yeah.
Yeah,
was very wanting.
I think we all saw that nini, and I don't think that that was a penalty.
Yeah. So officials lately wanafanya some dubious decisions that they make people think like wanaweza kuwa pia wameekelea. I mean, hata game ya Tusker versus KCB, there's a referee who gave two yellow cards and don't give a red card.
Yeah.
As in, how do you forget to give a red card?
Murang'a Seal versus Homeboys.
But
Bado tunaongelea.
Yeah, Murang'a versus Homeboys.
sasa game kama hiyo ya Mofa, umeona huyo referee nini yoyote, because nini kama hiyo ikifanyika decision inafanywa na timely, ona nini timely ana nini, kama viwango zake hazitoshi kuref NSL, arudishwe huko hata Division 2 mahali basi, mahali hakuna hizo manini zenye tunaweza shuku ati match fixing ama nini, wapeleke huko county.
A timely manner, yeah. Yeah. Yes. Crazy business. But let's see if there's going to be any changes. Andrew Ongwae, we appreciate your presence. And anything you want to ask Greg before we end up?
Thanks. Kenye naweza sema tu ni tujaribu sana, tucheze ball na ikuwe ni fair play, in the spirit of fair play.
Yes.
Wacha tucheze ball, yule mwenye anastahili kushinda ashinde kwa usawa na kwa ile venye amejiandaa, lakini isikuwe that kuna mtu tu ana result amekuja na ana result anda pia na kitu yenye ningemalizia ya mwisho, ningesema pia members wetu wenye wa hizi regions, the NEC members and wale ni wakubwa kwa hizi regions kwa ball, tuache kusema nini ati hii ni ya home sasa lazima tuitetee.
Yeah. Yes.
Hapana, wache ile timu yenye ina deserve imekuja ina deserve kushinda, tucheze tu ball grao. Hiyo ndio mimi tu naweza sema, tucheze ball grao, timu yenye inashinda ishinde fairly.
Yeah.
Yeah.
Yes,
Thank you so much and all the best. Hopefully tutakuwa tunawaona tena talking to you very soon, Mark Andrew Ongwae, coach, yeah, coach Darajani
hata mimi nimeshukuru.
Good stuff.
Gogo. Yeah.
Asante sana.
Haya.
Boss. Eh?
God damn.
Nilikushow, nilikuwa nimekuona na bado. Hey. Na tutawalipua. Eh?
Sasa tumevuka stage sasa hata si players.
Uh-uh.
Tuko kwa level officials sasa.
Officials.
May God be with us.
God be with us.
How do you even get past that, bro?
Man.
It's not players anymore.
No. It's now basically the game versus the gamers.
Aye. Yeah, because I feel like when it start getting to levels of officials now, you're looking very suspect.
It's rotten. It's rotten.
It's just becoming worse and worse, worse and worse.
Yeah, it's rotten. Yeah.
But anyway, that was Andrew Ongwae, of course, the head coach of Darajani Gogo FC, of course, talking to us about the poor officiating that he's been seeing and match fixing that has been happening all over this country, man. And we said, of course, it's not just Kenya, it's happening everywhere.
All over the world, yeah.
Yeah, tumetoka kuongea kuhusu Turkey hapa.
Turkey, yeah.
Now they have suspended players, but yeah, hopefully it's a scourge. And I think the most important thing, the most basic thing we need is that act. That bill to be passed into an act.
Yeah.
Ndio ikuwe in a form like the foundation, ama benchmark, ama proper framework of how to tackle match fixing this country. Because sahi ni tuko two vibes na kuongea.
Yeah. Yeah.